I'm running out of time.
Kuna bakia neno inaitwa nyota.
There is a remaining word that says thirsty.
No, kiu.
Thirst.
Kitu kinaitwa kiu, je, kile kinabakia hapo.
Thirst.
Kitu kingine kinaitwa kiu.
The remaining thing is thirst.
Naona muda inaenda, tutaiachia pale.
I think we are running out of time.
Mungu atatusaidia, utaisoma, utaielewa, na najua Mungu ni mwema, anaweza kukutanisha tukaongea kuhusu
God is going to help us. We are going to read it. We are going to understand it. And I know God is good. Going to join us. And we are going to share the word.
kitu kinaitwa kiu, na Mungu atatutendea.
We are going to share about the word of God entitled Thirst. And God is going to.
Lakini nataka niseme neno la mwisho, nataka nikwambie hivi, hii njaa yenye tuko nayo itaisha, itaisha.
But I want to say the last word. I want to tell you that this hunger that we have is going to finish. It's going to finish.
Heri wenye kiu na njaa, heri wenye kiu ya haki,
Blessed are the ones who are hungry and thirsty. Blessed are the ones that have hunger for righteousness.
heri wenye watu wanataka kupenda watu wengine,
Blessed are the ones that have hunger to be well with others.
heri wenye wanataka kufanya vizuri kwa watu wengine.
Blessed are the ones who want to do well to others.
Ama watu wako wanajiandaa.
These people are preparing themselves because ahead, times are coming.
Sababu gani? Hapa mbele siku zinakuja, kanisa halitaingia, hatutaomba tena, hatutakuya kwa practice tena, hakuna kitu tena tutafanya.
The church, you are not going to pray again. You are not going to come for practice again. You are not going to do anything.
Lakini juu ya Yesu anasema hivi, siku moja mavuno yataisha,
But because of Jesus, he says, one day, they are going to come to an end.
mavuno yataisha, mavuno yataisha.
They are going to come to an end. They are going to come to an end.
Parapanda italia, parapanda italia.
The trumpet is going to sound. The trumpet is going to sound.
Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu, haleluya!
The Holy Spirit,
Yesu anarudi, Yesu anarudi upesi, Yesu anarudi.
Jesus is coming back. Jesus is coming back. Very soon, Jesus is coming.
Na wakati atapanda, atapanda na watu wenye wako na njala.
And we are going to go up. He's going to go up with people who are hungry.
Haleluya! Na ndio maana anasema hivi, anatuandalia harusi,
That's why I'm saying He is preparing us.
anatuandalia harusi.
He is preparing us.
Mnajua harusi,
You know the bride.
kumariaji ya Mwalimu Bosco
You know, at the wedding of Bosco, we ate and we were full.
tulikula tukashiba, kambi balipambaka mzuri, kila mtu akasema, wow,
And they were well decorated. The venue was well decorated. And everyone was saying, wow, this is good.
balileta badécorateur ba Harare,
They brought decorators from Harare.
bakatengeneza bilingine. Nikasema hapa ni karibu ya nani ya mbingu,
And I said, this is near to heaven.
lakini mbingu,
But in heaven,
mbinguni asema nalianza kutengeneza kwenye tutafanyia harusi
they have been preparing where we are going to wed.
tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka sasa wanatengeneza,
Since the beginning of the world, until now they are still preparing.
wanatengeneza
They are preparing in heaven.
na pale wanapika chakula,
And they are cooking food.
ile chakula wanapika ndio yenyewe tukifika wale walikuwa na njala,
The food that you are cooking, that's the one that we will get there. Those who have hunger,
wale wenye walikuwa na njala, atasema karibu, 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 atasema karibu, atasema mukuye, mapastor mukuye, wainjilisti mukuye, waimbaji mukuye, manabii wakuye,
those who have the hunger, they are going to be welcome. He is going to say, welcome. He is going to say, come. Pastors come. Evangelists come. Singers come. The prophets come.
vijana wakuye, wadada wakuye, wababa, baba yangu.
Youth come. Sisters come. Fathers come.
Haleluya, haleluya. Neno la kwanza atafanya,
The first thing he's going to do, he's going to wipe our
atatupanguza machozi.